Inaweza ikawa pengine ni biashara yako haiendi vizuri. Inaweza ikawa pengine ni maumivu unayo kwenye mwili, umehangaika muda mrefu. Yamkini nazungumza na mtu hapa, unatumia dawa muda wote, hakuna siku ambayo umepumzika. Kila fedha ambayo unaipata unapeleka hospitali kwa sababu umefungwa kwenye hilo eneo. Mungu ana uwezo wa kutoa mahali hapo. Nataka nikuombee sasa. Kama hujampa Yesu maisha yako, rudia maombi haya, alafu baadaye naomba kwa ajili ya watu wote. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, amen. Nataka niombe sasa. Changamoto yote ambayo unayo kwenye mwili leo inaondoka, kwa sababu Yesu yupo kuvunja kazi zote za Ibilisi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru kila ugonjwa ndani ya mwili wa mtu mmoja, ninaamuru kila udhaifu wao wote kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, huyu ndugu anayenisikia, yamkini ana ugonjwa kwenye mwili wake, ana ugonjwa kwenye mifupa, ana ugonjwa kwenye uti wa mgongo, ana ugonjwa kwenye tumbo lake. Ninasema na kila ugonjwa, ewe ugonjwa ni roho kamili, unanisikia vizuri? Nimepakwa mafuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru kila ugonjwa uondoke kuanzia sasa. Ewe pepo la sukari.